Rasmi Dogo Aslay anakwenda kusaini katika lebo kubwa, lebo bora Afrika Mashariki na Kati, kwa mjibu wa taarifa ambayo imetolewa mapema leo na Baba Levo ambaye alishare picha ya Dogo Aslay kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya wasanii ambao wenye talent kubwa kwa hapa Tanzania ni Dogo Aslay ambaye alifanya vizuri sana katika kundi lao la Yamoto Band, kundi hilo ambalo lilikuwa likiundwa na Mkubwa Fella na wasanii mbalimbali akiwemo Beka Flavour pamoja na Mbosso na Enock Bella ambao pia walifanikiwa kuunda kundi hilo la Yamoto Band ambalo maskani yake yalikuwa Temeke. Kundi hilo liliweza kutikisa sana kuanzia mwaka 2010, 12, 13 hadi mwaka 2015. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Dogo Aslay alikuwa ni mmoja kati ya wasanii waliokuwa wanaunda kundi la Yamoto Band miaka hiyo kabla ya kundi hilo halijavunjika mara baada tu ya Mkubwa Fella kuhamia katika lebo ya WCB na pamoja na Babu Tale ambao pia ni moja kati ya mameneja bora wa muda wote ambao Diamond Platnumz aliwapa ajira ya kumsimamia katika lebo yake ya WCB. Mwanzo tuliona Dogo Aslay alikuwa na ukaribu na mwanamuziki Harmonize. Watu wengi wakatafsiri kwamba huenda Dogo Aslay akasaini katika record label ya Konde Gang, lakini uwezekano wa Dogo Aslay kusaini katika record label ya Konde Gang, uwezekano huo uligonga mwamba kutokana na Harmonize ana fedha ya kuendesha wasanii. Sasa Aslay anakwenda kujiunga na lebo kubwa, lebo ya Wasafi kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Mbosso pamoja na Lavalava ambao tayari mikataba yao imekwisha fikia ukingoni. Wasanii hao inasemekana hawapo tayari tena kusaini mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia lebo ya Wasafi. Ni wasanii ambao wamekaa kwa muda mrefu sana. Tumeona pia mchango wao katika lebo ya WCB, wamefanya kazi kubwa na ni kazi nzuri sana ambayo pia wamechangia kwa kiasi kikubwa sana hususan katika industry ya muziki wa Bongo Flava wakiwa katika record label ya WCB ambayo imejitosheleza kuanzia kifedha na promotion kwa wasanii mbalimbali ambao wapo katika record label ya WCB. Hii huenda ikawa ni mwanzo mzuri sana kwa upande wa Dogo Aslay ambaye muda mwingi sana mashabiki wamekuwa wakitamani kuona Dogo Aslay akisimama na kufanya vizuri hususan katika game ya muziki wa Bongo Flava. Aslay baada ya kundi la Yamoto Band kusambaratika, Aslay aliachia ngoma nyingi sana ambazo ziliweza kufanya vizuri na baadaye Aslay akajiunga na kampuni ya Sony yenye maskani yake South Africa. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo Aslay aliweza kufanya vizuri sana katika safari yake ya muziki, na baada ya hapo Aslay akawa na ukimya muda mrefu sana mpaka mwaka jana Aslay pia alifanikiwa kuachia albamu yake ambayo ilikuwa na idadi ya nyimbo 16. Aliwashirikisha baadhi ya wasanii akiwemo pia Alikiba, Marioo pamoja na mwanamuziki Harmonize katika albamu hiyo ambayo aliiachia mwaka jana.